Mgeni rasmi na mwenyekiti wa Almadi Taifa, hapa tulipo ndio kiwanja ambacho umekuwa ukifuatilia kwa karibu bila hata kukijua kilipo. Basi leo umepata kufika hapa na kuliona eneo hili ambalo serikali imechukua zaidi ya shilingi milioni 140. Ndugu mgeni rasmi na mwenyekiti wa Almadi, kiwanja hiki cha Waislamu walikitoa kwetu mamlaka zote kuanzia Wizara ya Ardhi mpaka Jiji Dodoma, na kudharau Waislamu na kuwaona wanyonge, na kwa makusudi mazima wakajigamba wao ndio serikali, wameamua kukigawa viwanja hichi kwa watumishi wa ardhi, huku wakijua ni matumizi mabaya ya madaraka. Ndugu mgeni rasmi na mwenyekiti wa Almadi Taifa, kiwanja hiki tulikiomba kwa matumizi ya aina tatu. Tumizi la kwanza ni ujenzi wa hospitali. Tumizi la pili ni ujenzi wa chuo cha uuguzi, na tumizi la tatu ni nyumba za makazi, na tayari kibali cha kumiliki eneo hili kutoka mamlaka, yani RITA, tunacho. Kinachotaka sasa watumilikishe kiwanja hiki, na hii ni baada ya halmashauri ya jiji la Dodoma kuthibitisha kubaini wasi mkuu wa mali yetu. Ndugu mgeni rasmi na mwenyekiti wa Almadi Taifa, kama ilivyo kiwanja hichi cha Almadi Dodoma, pia tuna eneo lingine, eneo la Ihumwa ambalo mamlaka ya RITA wametupatia kibali cha kumiliki eneo hilo pembezoni na reli ya SGR, nalo ni baada ya jiji la Dodoma kumwandikia barua kadhi wa mkuu kumtambulisha juu ya uhalali wetu kwenye kiwanja hicho na RITA kutupa kibali cha kumiliki ardhi. Ndugu mgeni rasmi na mwenyekiti wa Almadi Taifa, huu umekuwa ni kawaida ya mamlaka za serikali kuwadharau na kuwapuuza Waislamu na kuwaona kama kwamba hawana uhalali wa nchi hii, kwani tumekuwa tukipokea maneno mengi ya kejeli na vitisho vingi kutoka mamlaka hizo na kuambiwa kuwa sisi Waislamu hatufanani na maeneo hayo, na mara tugawane, mara jiji wana kazi nalo maalum, na kazi maalum ndio hii unayoiona wenyewe mamlaka kusaidia watu kugawana eneo hilo wao wenyewe kwa wenyewe. Ndugu mgeni rasmi na mwenyekiti wa Almadi Taifa, tunaomba utamke leo kuwa Waislamu tunaukataa unyonge na udhalili huo, na hatutakubali kuburuzwa na wanaotumia vibaya vyeo vyao tulivyowakabidhi kwa maslahi, na tunakuomba kuanzisha mfuko maalumu wa ujenzi wa msikiti eneo hili, na usichoke kulipambania eneo hili na mengine popote nchini kwa maslahi ya Waislamu na Watanzania kwa ujumla wake. Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa Almadi Taifa na Waislamu wote mliofika hapa, tunataka serikali itambue kuwa tunachonganishwa na watendaji wake kwenye kuangalia maslahi yao binafsi na sio ya wananchi, yani baadhi. Pia watambue Waislamu tunayo haki ya kumiliki zaidi ya eneo moja, msichukulie kuwa fadhila kutoka kwao. Ndugu mgeni rasmi na mwenyekiti wa Almadi Taifa, tunaomba usichoke na haya machache, mengi zaidi tutaongea katika maeneo yetu ya kazi, yani kiutendaji. Peleka salamu kwa wahusika maeneo yetu yote tutakayoyalinda, na hatutakuwa tayari binafsi na utendaji wachukue manafasi kwenye maeneo ya Waislamu. Tunasema hapana, hapana, tunataka amani, amani, amani. Wabilahi taufik, Almadi Dodoma.
Lakini mpaka sasa hivi concept tumepata, lakini hati miliki bado ina suasua. Tunaambiwa kwamba kiwanja kimebadilishiwa matumizi, kwamba sijui ni matumizi kwa ajili ya umma, lakini tunachokiona wana subdivide vijisehemu sehemu, tayari wanagawana wao kwa wao, na hili jambo tutalipigania mpaka dakika ya mwisho, hatutakubali. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani umepokea risala, umeisikia vizuri. Sasa ni wakati wako wa kutabahari katika hili ili uweze kutupa instruction nini kinachotakiwa kufanyika katika kiwanja hiki na viwanja vingine, kwa sababu tuna uwezo wa kupata sehemu tatu, nne, tano, lakini mtu yoyote atakayeingia kwenye laini yetu 18 yetu kwa ajili ya kutuhujumu hatutakubali.
Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani, kupigania haki yetu ya kiwanja, lakini vile vile kuliombea taifa kuwe na amani kusudi mambo yote yaweze kwenda shwari. Hakikisha kwamba mali za Almalid zitarudi Almalid kwa ajili ya wana Almalid, kwa ajili ya Waislamu wote na Watanzania wote, kwa sababu tunapozungumzia afya sisi hatubagui. Kukiwekwa chuo cha afya hapa kitakuwa ni kwa mtu yoyote, kikiwekwa chuo cha wauguzi hapa itakuwa ni kwa ajili ya kila mtu. Kwa hiyo hili ni jambo halina wasiwasi. Nasaha ambayo mimi mwenyewe ndio nitaitoa kama katibu mkuu wa Almalid, kama mnavyokumbuka kwamba tuko hapa kwa sababu tatu tofauti. Kwanza kwa ajili ya kiwanja, pili kwa ajili ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani, lakini tatu kwa ajili ya kuliombea taifa, ili kiongozi wa taifa hili yeye na wasaidizi wake ni wateule wa Mwenyezi Mungu, aweze kuwasaidia ili sote tufaidike na wawe salama, na kila ambaye hapendi kuwaombea jema basi ashindwe yeye, kwa sababu na hakika kabisa kwamba lengo lao ni zuri, lakini siku zote tunasema mti wenye matunda ndio unaopopolewa. Huwezi ukapopoa mti ambao msonobari, huwezi ukaupopoa, lakini mti wa embe utakuta mawe rundo pale kwa ajili ya kutaka maembe. Yaani katika harakati za kudai hiki kiwanja, kuna tamko viongozi wetu wa mkoa wamekumbana nalo, wanatishwa na mmoja katika viongozi wa ardhi kule, anasema nyinyi wakorofi sana, hamwezi kunibabaisha chochote, sisi tumeshasema hicho kiwanja mkipati. Kwanza sisi yeye anasema amezaliwa Kariakoo. Sasa hivi ni vitisho visivyokuwa na maana. Maneno gani anazungumza haya katika nchi huru kama hii? Yaani kuzaliwa Kariakoo ndio nini? Nchi inakwenda kwa misingi ya katiba na kanuni, haiendi hivi hivi tu. Wizara ya Ardhi ina watendaji wake na ni lazima wafuate kanuni. Kwa hiyo yeye kama alikuwa anasema kwa sababu amezaliwa Kariakoo ndio atashinda, basi mwacha aingie kwenye beto. Hiyo ni 18 yetu, wala haina wasiwasi. Ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu, Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu ametoa instruction kwa waumini wa dini ya Kiislamu kwamba wamefaradhishiwa, wamelazimishwa katika nguzo ya nne ya Uislamu. Nguzo ya nne ya Uislamu ni kufunga, kwamba wafunge mwezi wa Ramadhani. Uislamu una nguzo tano. Nguzo ya nne ni kufunga mwezi wa Ramadhani. Ili Uislamu wako ukamilike kwa kuzikamilisha nguzo tano, ni lazima ufunge mwezi wa Ramadhani.